Yaani mama, kusema kweli mimi hata simuelewi kaka yako.
Afu huo mdomo wako huo, kafanyaje wewe kaka?
Sijui anafanya nini hapa. Hana kazi yoyote, kazi kumaliza nafasi tu. Mimi kila siku nalala godoro la chini. Sio ondoka huko kwao kijijini akawachimbe miogo.
Asa wewe kakaangu wewe anakuhusu kitu gani mpaka unaongea maneno kama mtoto mdogo kama hivi?
Kinacho niuma roho, kwa nini mimi nilale godoro la chini afu yeye alale godoro la juu?
Sawa, haya. Utalala na mimi. Haya, unasemaje sasa wewe kakaangu mpaka unamsema sema hapa maneno mimi hata sikuelewi. Hebu zungumza bwana, nyoosha maelezo.
Yaani hilo jambo wewe unajua jambo zito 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 zito. Uzito umepitiliza hadi umevunja mzani.
Si ndio useme jambo gani?
Alichoniambia nimtafutie pisi, piskali.
Unasemaje wewe? Yaani mjomba wako ndo anakutuma wewe mtoto mdogo kama wewe ukamtafutie demu tena?
Wewe si unaelewa maana pisi? Kaniambia nimtafutie pisi.
Mbona hii hatari? Yaani kakaangu anatafutia matatizo kweli yani. Ili alijaisha mara hili mara hili mara hili, anakutuma wewe mtoto mdogo kama wewe anakuambia mambo kama haya kikubwa kweli jamani. Kwa hiyo umemjibuje wewe mjomba wako?
Nimwambiaje nitamtafutia?
Wewe una akili kweli timamu wewe?
Ndiyo mimi ninazo. Jamani mtu sikaniomba jamani, sasa mimi nimkatalie.
Hebu toka hapa. Dada, siku nyingine usije kurudia tena. Yaani watoto wengine jamani. Yaani sasa huyu kakangu naye anafanya utumbo gani kama hivi eh? Wewe kumwambia mtoto kama mambo kama haya kuzungumza naye kweli eh? Digi digi kama hili kweli wa kuzungumza naye mtoto mdogo kama mambo haya ya kumtafutia demu. Kumbe na maana kweli rafiki yangu atakuwa amemtongoza kweli huyu mjinga kweli huyu. Yaani ataniharibia. Ataniharibia kabisa hapa mji wangu. Yaani atarudi shamba kulima huko kwa hiyo mikorosho yake.
Ehe, shogangu. We dada, sikia nikwambie. Naomba ukae mbali na shughuli yangu. Maana yake nakuona tu unavyopita pita. Mara uko hapa, mara uko pale. Oh, shughuli yake mbovu, oh, shughuli yake ina mashiko, oh, sijui kula keki, sijui kwa nini. Inahusu.
Hivi wewe kweli unajielewa wewe? Umetoka huko kurupu nakwambia nyoko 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 ngongo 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 kwa shughuli gani kwanza? Kwa keki gani? Kwa kijola kipi? Kitambaa chenye kimechoka kimefubaa kama nini afu unakuja kuni ngongo ngongo ngongo.
Sikiliza nikwambie wewe bishosti. Fanya ya kwako, ya kwangu mimi hayakuhusu. Nimekuona kijuso ndio maana hata kwenye shughuli yangu sijakualika. Huna mashiko, huna cha kunipa. Nijishikilie kwa kipi au sio jishikilie kwa kwanza kufuatilia shughuli yangu? Eh? Eti kwa shughuli gani? Kinachokuwasha wewe kitu gani kutoka kunijadili? Huu shughuli yake mbovu. Oh, sijui shughuli yake haieleweki. Sijui wewe nakuhusu nini? Mbona nimekuona kijuso sije kukualika kwenye shughuli wewe? Nimekuta huna mashiko kwangu. Si lolote si chochote. Sasa basi nakwambia, huwa unafiki wako na umbea wako nitakuja kukuonyesha.
Na ndo nakwambiaje, umbea siachi, umbea dili kwa taarifa yako upo. Unaniweka mjini wa umbea kama ulikuwa ujue.
Kama umbea huwa kama umbea dili, umekupa faida gani mpaka dakika hii?
Afu koma. Nitaenda kushtaki sasa hivi. Dakika sio ndefu.
Sikiliza nikwambie paka shume wewe usiyejielewa. Sio kama na la chini. Ulikuja kwangu lini? Na muda gani na saa ngapi? Sasa basi nakwambia, sitaki tena, kaa mbali na shughuli yangu. Sijui unanielewa? Hujielewi, sijakualika na huna mashiko, huna chochote kile. Kwa hiyo sasa naomba ukae mbali na familia yangu, nitakachokufanya. Wewe naomba ukae mbali na shughuli yangu. Sijui unanielewa eh?
Jamani, kulikoni? Mtu na shoga yake mnapiga bwato vipi?
We, mimi sio shoga yangu.
Shoga yangu mimi nimekuja nina shida. Tena nina matatizo yamejaa hapa kwenye koo. Mume wangu na siku hizi hajalala kwangu.
Ndo kapotea mazima shoga yangu.
Sasa sijui shoga utanisaidia vipi?
Atakusaidia nini huyu? Atakusaidia nini? Huyu bibi huyu ni mnafiki, ni mbea, ni mgombanishi, akili kichwani kwako.
Aka mwenzangu, sitaki ushahidi kipofu. Mimi nilimuona kule bondeni. Toka siku zile nilivyokuambia bwana wako nimemuona huko nyuma, basi sijamuona tena.
Kwa hiyo huyo binti unamfahamu?
Mimi namjua shoga yangu, nilomkuta naye. Na kwao napajua. Akai hata mbali na hapo.
Basi naomba unipeleke udugu wangu.
Mimi sijui shoga yangu.
Udugu wangu ndo unaniacha hivi hivi? Ama kweli.
Haya poa, baadaye.
Pata huo wito, maana nimekutana na Jessica huko kaniambia mbio mbio unaniita.
Ni kweli nakutafuta dada yangu. Na nini nazungumza kukutafuta dada wewe? Ni kaka yako Konde.
Konde tena kafanyaje?
Eh? Mbona umesuka hivyo? Konde sio kaka?
Kaka yangu ndo maana nimekuuliza.
Basi tulia hapo nikupe mchapo. Kuna siku niko hapa nyumbani kwangu Mai alikuja. Baada ya kuja akaniambia dada kuna mtu anakuita. Mimi nikatoka naye hapa Mai mpaka nyumbani kwako. Kufika kule nikamkuta huyo mkaka. Ana nywele nywele hivi ndefu ndefu hivi.
Ndio huyo kaka yangu.
Baada ya kufika pale cha ajabu anaanza kumfokea wewe Mai. Anamwambia wewe Mai, umeniletea kitu gani? Mbona umeniletea kituko? Unaniletea mtu anafanana na mbao za linta? Hivi mimi dadangu ukiniangalia nafanana na mbao za linta?
Hey, yaani kakangu mimi anasema hivyo anakuambia wewe na maana?
Ndio huyo huyo.
Mimi mbona sijui hizo taarifa ndio kwanza unanipa wewe?
Basi ndio hivyo, mimi sijajua sababu au nia na dhumuni lake yeye kuniita mimi nyumbani kwangu, afu nafika kule asiniambie cha maana, anaanza kunikashifu mwana mwenzie nimemkosea nini? Ndio maana nikakuita dada yangu, sijapenda alichonifanyia kaka yako.
Kwa kweli pole. Wewe usijali. Mimi nikirudi nitazungumza na kakaangu. Maana hapo nyumbani majanga kila siku hayaishi. Yaani nina kesi kama zote. Yaani mpaka nashinda hata kukimbilia wapi.
Basi sawa, kama utafikishia ujumbe basi sawa.
Haina shida, mimi nitafanyia kazi. Maana sielewi kitu chochote ndugu yangu, ndio kwanza unanipa hizo taarifa.
Haya.
Basi sawa, mimi ngoja nikuache.
Haya, karibu.
Haya.
Yani da changamoto MtAA wa Uswahilini, mtaa wa Uswahilini. Yani da changamoto Uswahilini, mtaa wa Uswahilini.
Wenyewe. Wenyewe hodi.
Karibu.
Kuna vitu.
Karibu.
Asante udugu wangu. Leo hujatoka nini?
Amna, leo hata sijatoka.
Ah. Leo biashara mbaya nini?
Ah, nimeamua tu.
Ah. Sasa shogangu mimi nimekuja nina shida. Tena nina matatizo yamenifika hapa kooni. Mume wangu ana siku hizi hajalala kwangu.
Nne.
Hivyo unavyoniona nina heka heka, sijatulia, ninatanga tanga na njia kumtafuta mume wangu. Sijui shogangu kama umemwona sehemu ndio nimekuja, yani uniambie, yani kama umemuona.
Kiukweli dada, mimi mume wako sijamuona. Na hata kwenye matembezi matembezi yangu sijabahatika kumuona dada, na laiti kama ningemuona basi ningekwambia dada yangu mahali nilipomuona.
Na Jessica aliniambia kwamba alimuona na msichana bondeni. Sasa huyo msichana huyo nikimjua atanitaja jina langu la utoto, atanitaja jina langu la kigoli, atanitaja jina langu la ndoa. Naitwa nani? Kwa sababu anipa changamoto. Mimi mume wangu nimetoka naye mbali. Cheki nilivyokonda.
Nakuona dada.
Ninavyohangaika, ninavyoswapa.
Haya dada, lakini mimi sijabahatika kumuona mume wako.
Haya, sawa, mimi naenda.
Sawa, karibu.
Ah.
Wa ushairi ni watu wanafanya yo waogopo, kwa nini ukimwangalia mkubwa utasema kama mtoto, ukimcheki mtoto yani da changamoto mtaa wa Uswahilini, yeah. Ya Uswahilini, yeah.
Dada, safari ya wapi?
Naenda hapo mbele kakangu, naenda kutembea.
Umekucha sasa na umeshaoga hapo sasa hivi umependeza, vyombo vichafu.
Nitarudi kuviosha baadaye.
Haya, kufagia uwanja
Si baadaye kaka, mambo hayo yote nitayafanya.
unaofanya. Wewe fikiri muda huu sasa hivi unarudi sasa hivi unavyoondoka hapo.
Naenda tu mara moja.
Kaa hapo chini na maongezi na wewe.
Niambie.
Safi. Wewe hivi wewe dada, wewe una matatizo ya akili au? Ah, huku unaenda wapi?
Naenda kusalimia.
Naenda kusalimia. Wazako hawajafika kusalimia asubuhi, wanafanya makazi zao huko kwao huko. Wewe sasa hivi una kelele chako umetoka kwa to zako hapa, unaenda huko unawafuata wao majirani zako, sijui wanakulipa nini wewe?
Mimi naenda hapo, nimekuaga, nimekwambia naenda hapo kusalimia mara moja narudi. Kwani kuna shida gani kaka yangu eh?
Haya, wewe unasema naenda kusalimia, kwa kusalimia vipi? Sasa sikiliza, alafu kuna mama alikuja hapa.
Huyo mama kasema umeenda kumpelekea taarifa ya uongo. Wewe mnafiki, mzururaji mkubwa wewe. Wewe mnafiki mgombanishi. Sasa nami nimwambie hivi, yule dada kawaida yake kuleta taarifa za uongo, kawaida yake mgombanishi. Sasa dawa yake mkalie kigenge, mumkung'ute hadi akili imkae sawa.
Mkeo kapita hivi, naomba pita hivi, changamsha babangu usinijazie hivi, fanya haraka kabla mkeo hajanijazia watu mia. Pita hivi, unashangaa nini baba wewe?
Alo, enda sana bahati. Hebu angalia hiyo.
Mshenzi ni?
Yani da changamoto.
Da. Hiyo biashara ishakuwa.
Yani da changamoto.
Na wanakusubiri. Wewe nenda.
Afu sikiliza kaka. Tuheshimiane, umesikia? Na kuheshimu. Wewe mbona kwenye mambo yako mimi sikuingilii? Wewe mbona unapenda kunifuatilia fuatilia?
Sasa sikufuatilia si dada yangu. Ukweli nisikuambie.
Wewe kule duka nisubiri kwanza kusimamie. Wewe mbona kule duka unalifilisi? Mimi silopoki lopoki eh? Umeachiwa duka sasa hivi na miaka hiyo mitatu. Hamna kinywaji mule ndani, hamna chochote. Zaidi ya wewe kuhonga honga. Yaani zile hela sijui unazihonga, sijui unafanyia nini, sijui unaenda kunywa pombe huko, mimi sikuelewi. Mbona mimi sikuingilii? Afu tuheshimiane kaka, umenielewa eh? Achana na mimi mwanzo na mwisho leo. Nishakuwa sasa hivi.
Dada, sikiliza.
Achana na mimi.
Sasa wewe unaondoka, afu hela yenyewe huko hauleti. Mimi nakaa na njaa hapa na duka ndio kama hivyo lilishafilisika. Wewe baada ya kuosha vyombo hapo tusaidiane tutume matembele huko tule tuangalie maisha mengine, wewe unaenda kupeleka umbea huko, wakikukanda huko utaijua na uwepo wako angalie. Weupe kaa embe, ani kaiva kaa nini? Pumbavu mkubwa wewe. Na ukitoka huko rudi na hela, mjinga wewe. Umalaya tu. Kuosha vyombo ah.
Yo waogopo kwa nini ukimwangalia mkubwa utasema kama mama mtoto ukimcheki mtoto, yani da changamoto mtaa uswahilini, yeah. Ya uswahilini, yeah.
Shem lake hilo.
Ndiyo shemeji yangu.
Sasa wewe umetokea wapi? Mbona dadangu anakutafuta sana jamani, unamsumbua eh?
Mimi nipo.
Yaani ndugu yangu apalaliki apakaliki. Yaani kila siku swala lako wewe. Yaani tumetoka kuzungumzia swala hilo hilo kuhusu wewe.
Mbona mimi shemeji nipo? Unajua shemeji, nikwambia kitu kimoja. Kitu ambacho kinamsumbua rafiki yako ni wivu tu. Lakini mimi nipo. Ni kweli na siku nne, lakini ni harakati tu shemeji. Mbona tena anajua?
Maana yani anavyosumbuka kukutafuta kila sehemu. Yaani anakuulizia kuhusu wewe.
Na shemeji. Ila shemeji, kitu kimoja. Mtu kutafuta chake sio mbaya. Lakini mimi nipo shemeji yangu.
Sawa shemeji yangu, maana huko na alipo na hisi pressure ipo juu juu. Bora hata nilivyokuona akikuona atakuwa na amani.
Basi sawa.
Ah, shemeji yangu.
Haya, ubarikiwe.
Haya.
Yani da changamoto. Mtaa wa Uswahili. Changamoto. Una mitikima. Una mitikima.
Afadhali hata nilivyokuona shughuli yangu. Maana mguu ulikuwa unakuja nyumbani kwako. Bibi wewe ndo nini kumwelekeza Watende kwa mume wake na mie ndani?
Makubwa. Mimi wewe nimemwambia Watende.
Ndio wewe Watende umjui au wewe Watende hujaambia kama mimi yake na ndani? Maana kanijia hapa bibi wewe nusu hata nifumue. Sijui unanielewa? Anaanza kuniuliza mume wangu sio kufanyaje, anaanza kama kunizunguka zunguka. Mimi nikajua moja kwa moja ni wewe Jessica umemwambia kama Watende mimi yake na ndani. Isha.
Labda mwenyewe kajishuku, lakini mimi sijamwambia, sina umbea huo shoga yangu.
Jessica wewe nakujua wewe ni mbea. Bila shaka tu wewe utakuwa umemwambia.
Sasa mimi ndugu wangu nikuchomee kweli jamani, kweli? Nikuchome hivi.
Sina hata imani na wewe, damu kubwa wewe umemwambia.
Kumbe hujamwambia. Kumbe hapa kafuata nini? Kama wewe hujamwambia. Hapa kafuata nini kama wewe hujamwambia?
Huu ni mtaa wa Waswahili tusaipa. Kuna watu wamevurugwa akili,